Je, watoto wetu kule nyumbani bado wanauliza yale maswali ya kiwanasayansi? Je, watoto wanauliza maji yanaundwa na nini? Mtoto ameangalia mwezi hivi anasema, "Mama, kwa nini mwezi ni wa duara?" Maana amekwisha kujifunza kule shule, amejifunza mambo ya mstatili, amejifunza mambo ya mraba. Sasa nakuuliza mama, kwa nini mwezi sio wa mstatili? Kwa nini mwezi ni wa duara? Watoto wanauliza hivi, mama, chungwa linaundwa na nini? Maana tukidhani kwamba sayansi inaanzia shuleni tutakuwa tunakosea. Sayansi inaanzia nyumbani pale nyumbani, na watoto wengi sana wanazaliwa wanasayansi, ila sisi ndio tunaua roho yao ya kiwanasayansi wakiwa wadogo. Pablo Picasso aliwahi kusema kauli akasema hivi, watoto wote wanazaliwa wakiwa watu wanasayansi, wanasanaa, lakini changamoto ni kuendelea kuwa wanasanaa pale wanapokuwa watu wakubwa, kwamba every child is born an artist. The challenge is to remain an artist when the child grow up. Sawa sawa, hiyo ndio changamoto kubwa. Namna gani tunaweza kuendelea kuchochea hali ya sayansi pale nyumbani, ndio mtihani wa kuwafanya watoto wetu kuendelee kuwa wanasayansi. Sasa unamjibu mtoto unamjibuje anapokuambia hivi jua linaundwa na nini? Jua linaundwa na kemikali tu, ndugu zangu. Tena kemikali zenyewe zinatengeneza asilimia 98 ya uzito wote wa jua ni mambo ya hydrogen na helium. Na kwa sababu ya mgandamizo mkubwa kule, unaona hizi atom zenyewe kwa zenyewe zinavunjika na kuungana tena, halafu katika hiyo nuclear reaction katika core ndio inatokea mwangaza, ndio inatokea nguvu tunayoipata huku, na nguvu hiyo ni takriban 5,500 degree centigrade inazalishwa huko. Kwa hiyo mwendelezo wa jua kujiunguza lenyewe kwa lenyewe, sehemu zile ndogo ndogo za hizo chemicals zinavyovunjika na kuungana, yani helium yenyewe na hydrogen na helium, ndio tunapata huu mwangaza, ndio tunapata joto. Kwa hiyo unaweza ukamwambia mtoto wako. Na kwa nini basi mwezi unakuwa katika hali ya mduara, usiwe mstatili au usiwe katika hali ya mraba? Jibu ni rahisi, ni kwa sababu ya ile force ya uvutano au kani ya uvutano inaitwa gravitation force. Na hii gravitation force ndio inasababisha kila kitu kujivuta katika ile mass yake. Maanake hii gravitation force inavuta kutoka katika pande zote, kwa hiyo vitu vinakuja katikati towards its mass. Wanasema towards its mass. Kwa hiyo inavuta kutoka pande zote mpaka kuja katikati. Hiyo force inaitwa gravitation force. Alafu pia kwa sababu kule angani kuna kitu kinaitwa centrifugal force. Kwa hiyo centrifugal force inapokuwa katika uwiano na gravitational force ndio inavifanya vitu vingi kule hewani kuwa katika muonekano huo wa duara, kwa sababu ya hiyo nguvu inavuta towards the center of its mass. Na sasa mwanako anakuuliza, mama, hivi mwezi unaundwa na nini? Mwezi unaundwa na kemikali. Kemikali unaona asilimia kubwa ni oxygen. Alafu kutoka kwenye oxygen kuna kitu kinaitwa silicon. Halafu kutoka kwenye silicon, manake silicon ni kama asilimia 14 hivi, halafu oxygen ni kama asilimia 60 hivi inayounda mwezi. Halafu kutoka kwenye ile kuna mambo ya aluminium inaunda mwezi. Alafu kwenye aluminium kuna magnesium, kuna calcium, kuna titanium ndio inaunda hiyo mwezi. Alafu pia kuna barafu wanaita water ice ndio inatengeneza hiyo mwezi unaouona uko angani. Kwa hiyo vitu hivi tuwaeleze watoto. Kwa mfano pale nyumbani kuna vitu vingi sana vya kisayansi. Unaangalia, unachemsha maji, maji paka yanafikisha wanaita boiling point, yaani ile degree centigrade 100 ambaye sawa na Fahrenheit kama 212 hivi. Sasa unamwambia mwanako, njoo tazama maada hii inapohama kutoka katika maeneo matatu, zile three states of matter.
Inatoka katika liquid state pale pale, ikishafikisha boiling point ya 100 degree centigrade, mtoto anaona inahama, inazidi, lile joto linazidi zile intermolecule force ambayo kuunganika kule katika atom mbili za hydrogen na oxygen, kwa sababu lazima atakuuliza pia maji yanaundwa na nini? Unamwambia maji yanaundwa na atom mbili za hydrojeni na atom moja ya oksijeni. Sasa kwa sababu oxygen inakuwa inatoa negative na hii inatoa positive, zile molecules zinaweza zikaungana hivi zikaungana, na ndio sababu inakuwa universal solvent, inaweza ikayayusha vitu mbalimbali kwa sababu kwa hiyo sayansi lazima ichochewe nyumbani ili tuweze kukuza kizazi cha watoto ambao wanapenda mambo ya sayansi. Kwa kisha kuona kwamba ile boiling point imefika 100, unaona kabisa zile molecules zinaanza kutoroka, zina escape, zinaingia katika atmosphere, zinaingia katika atmosphere ndo zinakuwa katika vapor, zinakuwa katika vapor au katika mvuke. Halafu unaona pena, unaweka tena katika jokofu. Ukishaweka katika friji, unaona yale maji yanageuzwa yanakuwa barafu. Kwa hiyo umekwisha kumweleza mtoto zile hatua zote tatu za mada na mtoto ameona. Kwa hiyo lazima tuchochee sayansi. Jaribu kufikiri, kila mkoa kuna nyumba moja kubwa inaitwa nyumba ya sayansi, halafu modo zinakuwepo ndani yake, kuanzia vifaa vya unajimu, kuanzia vifaa vya hali ya hewa, kuanzia vifaa vya kibiolojia vinaonesha moyo, vinaonesha mifupa, vinaonesha mapafu, mtoto anaona kwa macho yake, halafu kutokea pale vitu vyote hivyo mtoto akaviona. Zile kamera zile za kuangalia mambo ya angani, madarubini, mahadubini, manini yanakuwepo kule ndani. Unadhani watoto tutachochea wanasayansi kwa kiasi gani? Kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu zangu, sayansi inaanzia nyumbani, tusije tukaachwa katika mapinduzi manne ya viwanda. Hakuna mtu wa kuvumbua kwa ajili yetu, sisi wenyewe tufumbue, tuchochee hiyo hali. Watu wanakuja kutazama mpira maelfu kwa maelfu. Kwa nini tusiweke kama dakika 30 au lisali moja kuelezana juu ya mambo ya usio taifa? Hapo tunaweka kando itikadi zetu za kisiasa na za kidini, tunaanza kuzungumza namna ya kuboresha mazingira ya nyumbani yao ya kiwanasayansi, kuchochea hizo hali, kuchochea hizo hali ili wanetu wafanye mambo aula, mambo dungudungu makubwa kutuzidia. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Kwa mfano mimi ninapokula chungwa, chungwa ni kitu cha ajabu. Chungwa ni kitu cha ajabu jamani. Kwanza unaanza katika kumwelezea mtoto, anamenya lile ganda, anamenya, anaingia katika ile nyama ya ndani, anaingia katika lile kokwa. Hiyo ni tishu. Tishu inaundwa na ganda na ile nyama yake ya ndani na kokwa. Halafu kutokea pale unaingia katika kitu kinaitwa nini? Kinaitwa seli, ambacho seli tulijifunza is the basic unit of life, ndio kiini cha maisha. Alafu kutoka kwenye seli pale kuna vitu tulijifunza vinaitwa nucleus, alafu kuna mitochondria, alafu kutoka kwenye mitochondria kuna kitu kinaingia pale katikati kinaitwa chloroplast. Alafu unaingia ndani pale unakutana na kitu kinaitwa molecule. Alafu kwenye molecule sasa ndo unakutana na hivi vitu vinaitwa carbohydrate. Carbohydrate pale unakutana na glucose, alafu kutoka kwenye glucose unakutana na kitu kinaitwa fructose. Alafu kutoka kwenye fructose pale unakutana mpaka na mambo ya nucleic acid. Nucleic acid unazungumzia mambo ya DNA na mambo ya RNA ndani ya chungwa hiyo katika molecule unapata. Alafu pale pale unakutana na protein. Kwa hiyo unakutana protein, unakutana na hizi enzymes. Alafu unakutana na lipids. Kwenye lipids pale unakutana na fat acid ndani ya chungwa hilo unalila ndani ya molecules hapo hapo nazungumzia. Alafu unakutana pia, ukitoka pale unaingia chini kidogo kutoka kwenye molecules unaingia kwenye atom. Atom zenyewe unakutana na hizi ngoma zinaitwa carbon, alafu unakutana na hydrogen, alafu unakutana na nitrogen, alafu unakutana na oxygen. Hizo ndio atom tunazozisema ndani ya chungwa tu hilo. Alafu pia kuna mambo haya ya minerals kama calcium, kama mambo ya magnesium, alafu yapo katika chungwa lako unapolila. Hiyo atom, kutoka kwenye atom unaingia katika subatom. Sasa katika subatom ndani kabisa kule unakutana na kitu kinaitwa protons, unakutana na neutrons, unakutana na hivyo protons, neutrons na electrons.
Hizo zinaitwa subatoms. Alafu unaingia ndani kidogo sasa katika hatua ile ya mwisho unakutana sasa na hizo subatomic particles ambazo ndo unakutana kama na hizi wanaita nini? Leptons. Leptons unakutana nazo kule ndani. Kwa tufundishe watoto wetu mambo haya wapate kuelewa hivi chungwa linaundwa na nini. Unaweza ukamwambia chungwa linaundwa na nini. Hata sisi wa binadamu wenyewe ni kemikali tupu sisi. Usishangae nikikwambia kwamba uzito wako wa mwili karibu 60% ni hewa ya oksijeni. Ni hewa ya oksijeni ikikosekana hivi hata mapafu yako yenyewe yanakuwa kama ngumi hivi. Lazima hiyo hewa iwepo iweze kukuza, kutanua, mambo yaendelee, ili iweze oksijeni yenyewe inakwenda inasaidia katika mwili kujipatia nguvu zake mwenyewe. Na maana kule ndani kunakuwa kuna processes zinaendelea huko ndani ndio zinazalisha hiyo energy. Halafu pia hata unapokuwa unasema umependa, kupenda ni kemikali wazee, inaitwa dopamine. Ukikutana na mtu ambaye unavutiwa naye alafu ukafurahi, kile kitendo cha kufurahi, akili yako inajua inataka iendelee kukutumikia, inakuzalishia kitu kinaitwa dopamine. Unasema je, unaongea kitu gani? Ile dopamine ndio inakufanya uendelee kusikia raha ukiwa na mtu fulani, ni kemikali ile. Halafu kutoka kwenye kemikali kuna hii mpaka homoni ambayo inatengeneza inaitwa serotonin, ambayo pia na yenyewe serotonin ina regulate moods. Moods zako zinatengenezwa, moods na social behavior zinatengenezwa na hiyo kemikali inaitwa serotonin. Nazungumzia je, nazungumza kitu gani? Science lazima ichochewe kule majumbani, uweze kuelewa hivi huu mwili ukoje, huu mwili ukoje, hivi ni kiasi gani cha hewa ambacho mtu anaweza akavuta kuanzia amezaliwa mpaka anakufa. Akili ya binadamu ikoje kwa kuilinganisha na kompyuta? Akili ya binadamu usifanye mchezo, ni ukiunganisha kompyuta unaweza ukaunganisha kompyuta karibu mji wote wa Dar es Salaam, huu nusu ya mji wa Dar es Salaam, ili ile akili kompyuta iwe sophisticated kama akili ya binadamu. Na lazima uwe na nuclear, uwe na umeme wa nuclear ili uweze kuziwekea hizo kompyuta ili ziweze kufanya kazi kama akili ya binadamu. Nazungumza kitu, na pia lazima kuwe kuna mito ya maji kupooza hizo mashine ili kompyuta ifikie akili za binadamu. Acha mchezo na akili ya binadamu kabisa. Kwa sayansi lazima ichochewe kule majumbani. Lazima ichochewe kule majumbani tuweze kukuza kizazi cha watu ambao wanaelewa, na watoto wanapokuuliza maswali ya kisayansi usiwasukumie pembeni. Kama hujui jibu, tafuta namna ya kuwajibu, leta mtaalamu amjibu mtoto, jua linaundwa na nini? Kwa nini mwezi ni wa duara? Mama, maji yanaundwa na nini? Kama huna majibu, mtafutie majibu mtoto, wacha kumsukumia pembeni huko. Hapo ndio tutakuza jamii za wanasayansi. Sasa kwa sababu sisi tunapenda mambo ya michezo, basi tutumie michezo kama njia ya kukuza science. Watu wameshakuja uwanjani, waanze kufundishwa namna ya kutengeneza mazingira yawe ya kisayansi kule majumbani. Watu wamekuja uwanjani waelezwe changamoto, namna ya kuzitatua, kupeleka jamii katika uchumi ulio bora zaidi. Kwa mfano kule Marekani miaka 1960 muujiza ulitokea katika uchumi wao. GDP ya Marekani ilikuwa kwa asilimia 35. Ilipokuwa kwa asilimia 35 wakawa na fedha. Wakaanza kusema tunaenda mwezini, tunaenda mwezini, kwa sababu watu walikuwa wako curious, walikuwa wanatamani jambo au lalitokee. Wanasema tunakwenda mwezini, tunakwenda mwezini. Kwenye magazeti wakaanza kuandika tunakwenda mwezini, tunakwenda mwezini. Kule mtaani habari ni tunakwenda mwezini. Jamii yote ilikuwa iko katika hiyo curiosity. Ndio sasa kiongozi wao JF Kennedy aje kutamka hadharani baada ya watu kuwa wameshaanzisha mjadala kule mtaani. Aseme sasa, jamani wa Marekani, tunakwenda mwezini. Na hii ni ndoto ambayo hatuna lengo la kuiacha. Hii ni ndoto ambayo tunaikumbatia. We must go to the moon. Wakaenda mwezini. Walitumia fedha zao kwenda mwezini. Kwa hiyo jamii ndio inachochea wanasayansi, jamii ndio inachochea maendeleo. Hata ilipoanguka Roma, Roman Empire ilianguka kwa sababu wananchi waliacha mambo ya maana, wakaingia katika starehe, wakaanza kunywa, wakaanza kupati, wakaanza kufurahia michezo, wakaacha mambo muhimu, alafu jamii ile ikaja ikapotea kabisa. Nani anajua tena mambo ya Roman Empire siku za leo?
Kwa hiyo jamii inapoenda katika burudani na burudani, ikaacha mambo haya ya sayansi, ikaacha mambo haya ya kuwekeza, mambo haya ya teknolojia, hiyo jamii kwisha, habari yake imekwisha. Wewe huwezi kuwa jamii watu wanazungumza mchezo asubuhi mpaka jioni. Haiwezi kuendelea hiyo jamii, hata muujiza gani ungetokea, hiyo jamii sahau, haiwezi kuendelea. Watu hawezi kuongea mchezo kuanzia asubuhi mpaka jioni na unadhani ni sawa. Hiyo ni dopamine. Dopamine ni kemikali. Lazima tutengeneze jamii ya watu ambao mtaani. Kwani Ugiriki iliendeleaje kule Athene? Athene watu walikuwa wanafanya mijadala mpaka mtaani hivi, una debates ziko mtaani, watu wanauliza why, jibu linatolewa, mtu anaulizwa tena why, why kama mara sita, kwa nini kama mara sita hivi? Ndio jamii ikawa ni jamii ya watu wanaofikiri sana. Baadaye Greek ilikufa kwa sababu gani? Watu wenye akili kama wakina Plato walipoanza kuzungumza mambo makubwa ambayo yalikuwa yanafikirisha jamii, waliuawa. Walipouawa wanafalsafa wale walipouawa, ndio siasa ikaendelea, ndio kufa kwa jamii ile ya Wagiriki ya uvumbuzi. Kwa hiyo lazima tuangalie kama taifa mustakabali, tuchochee kwanza sayansi kule manyumbani. Kama mama, baba umebarikiwa kuwa na fedha, wewe unanunulia watoto nguo, unanunulia watoto magari ya kuchezea. Kwa nini uwanunulii vifaa vya kisayansi ukaweka pale nyumbani? Ni nani unadhani atakuja kuwafundisha watoto wako wao wanasayansi? Wewe una fedha, kwa nini usipeleke watoto wako kwenye sehemu ambayo akili zao zitachochewa? Mtoto wa miaka 5, miaka 6, miaka 7 akaona lile lihadubini na darubini, akaona moyo mkononi mwake, akashika shika yale mifupa, akashika shika, akaona vifaa vya hali ya hewa. Mtoto anachangamka hapa katika akili. Kwa hiyo nyumba za kisayansi kila kata, nyumba ya kisayansi kila mkoa, kunakuwa kuna hizo modo tunawaonesha watoto wetu. Kule Israeli kuna kitu inaitwa Yad Vashem. Yad Vashem. Yad Vashem, watoto wanaingizwa kule, wanaelezwa historia yao. Wakitoka pale wameelewa taifa lao na mapito waliopitia. Yad Vashem. Kule Israeli kuna falsafa wanasema Tikkun Olam, yani fixing the world under God. Wanatumia falsafa inaitwa Rosh Gadol, yani big head, akili kubwa ndo zitawale akili ndogo. Ndio jamii inaweza ikaendelea. Huku kupiga bongo flava huku, si lazima si kwa ubaya, lakini lazima tuangalie bongo flava ichochee science. Lazima mpira huu wa Simba na Yanga uchochee science na uvumbuzi, ama sivyo tunajizika katika kaburi la burudani. Tutajizika kwenye kaburi la burudani. We juzi tumeona watoto wako kwenye gari wanaimba ule wimbo, wanatingisha vidole hivi. We unadhani hiyo sio dalili hiyo? Watoto kwenye kipindi ambacho wanatakiwa waulize jua ni nini, mwezi ni nini, maji ni nini, wao wanacheza cheza hivi na vidole hivi wanasema hivi. Hiyo jamii kwisha habari yake hiyo. Hiyo jamii kwisha habari yake. Kwa hiyo nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa, kila mmoja ana wajibu wa kufanya kuipeleka jamii hii iwe jamii iliyo bora kuliko tulioikuta. Na tusidhani kwamba tutakuwepo hapa kwa muda mrefu. Tuna wajibu huo. Mwenyezi Mungu ametupa watoto wenye akili sana. Watanzania ni watu wenye akili sana. Tutengeneze mazingira ya kuchochea sayansi. Tutengeneze mazingira ya kuwafanya watoto wetu kuwa wavumbuzi. Tusiwatoe watoto wetu katika jumba la kafara la burudani. Tusiwatoe watoto wetu sadaka katika jumba la kafara la burudani, tukawazikilia humo ndani. Simpeleke tu mtoto wako katika supermarket ukasema nampeleka Mlimani City Mall. Peleke airport. Peleke katika wadi mahospitalini kule. Mpeleke katika chumba cha daktari. Mpeleke katika chumba cha mwanasheria. Aone vile vitu kwa kuvishika. Alafu pale utamtengenezea fikra tunduizi. Utampa mkururo wa fikra za kisayansi, fikra ajwad. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Kiwa nimekuuzi uniwie radhi. Mpaka wakati mwingine, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Naam.